SYV, Safari ya Vipofu.
Naam, nakusihi ndugu mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya SYV TV, unapofuatilia mkutano huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Amos Makala alivyotembelea kata ya Matundasi wilayani Chunya na kufanya mkutano huu wa hadhara, tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment SYV TV.
Mkoa, kabla sijafungua niombe tu moja kwa moja nipewe walau dakika chache ili niweze kuwasilisha masuala mazima ya watu wangu au raia wangu wa kata Matundasi. Kwanza kabisa naomba utambue kwamba kata Matundasi inawasilishwa na mitaa Matundasi. Tunao watu kutoka kata ya Walaje, tunao watu kutoka kata ya Bitimanyanga huko wako hapa leo kwa taarifa nilizonazo. Mradi mzuri kwa ajili ya kututengenezea barabara yetu ambayo inatoka Chunya Makongorosi. Mheshimiwa, niseme mradi huu, kambi hii inajengwa ndani ya kata ya Matundasi kwa ajili ya utengenezaji wa hiyo barabara. Changamoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba ukweli ni kwamba pale kampuni ya barabara wanatengeneza hii barabara, lakini mpaka sasa hivi watu hawa wanahitaji ajira. Tunafahamu kabisa umuhimu wa hifadhi, lakini tukuombe kwa nafasi yako na pale ambapo unaona inawezekana uweze walau kutupatia kipande walau chochote kidogo kwa ajili ya kuongeza walau huduma kwa wananchi hao. Kwa nini tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unavotoka hapa kwenda Chunya, mwisho wa nyumba zile za Matundasi B ndipo hifadhi ilipoanzia, hali ambayo tunashindwa hata kutanuka, na kwa sababu tunaendelea kuwa waaminifu, kwa sababu tujapewa hatuwezi kuhodhi. Kwa hiyo tunakuomba kwa nafasi yako, tunaomba usiondoe kabisa hifadhi, hifadhi iendelee kuwepo, lakini walau tupate kipande kingine ambacho tunaweza tukarejesha kwa wananchi hawa kwa ajili ya huduma za kijamii ili ziweze kuendelea, kwa sababu kimsingi imetubana sana. Mheshimiwa, zaidi ya yote niseme na kukaribisha sana na ujisikie huko nyumbani kama vile uko pale mjini Mbeya, ndio ambavyo tunakuomba ujisikie ukiwa hapa Matundasi, kwa sababu tuna ratiba nyingi. Nikuombe sasa niishie hapa na nitamke rasmi kwamba mkutano huu nimeufungua rasmi, tunaomba tuanze kuendelea. Asanteni kwa kunisikiliza.
Matundasi safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Makamu wa Halmashauri ya Wilaya yetu ya Chunya, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Chunya, wakuu wa idara, viongozi wa vyama, katibu wa chama chetu cha Mapinduzi msaidizi, katibu wa mbunge wetu wa jimbo la Lupa, lakini wageni waalikwa, wakandarasi, wapendwa na waheshimiwa sana wananchi wote, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkutano na wananchi wangu, lakini pia shule ya sekondari ya Matundasi tunayotegemea kuanza ndani ya miezi mitatu inaendelea vizuri, na hivi karibuni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulifanya hapa harambee na mimi binafsi na ofisi yangu kuchangia bati 300 na wananchi wengine wanaendelea na michango, na mkurugenzi binafsi alichangia na yeye kiasi kama shilingi milioni 1, lakini pia kama mpango wa ujenzi bado anaendelea na kukamilisha ujenzi huo pamoja na vigezo vilivyoelekezwa kwa ajili ya kukamilisha vile vigezo ambavyo ni pamoja na ukumbi, pamoja na zile maabara ambazo Sunshine wanaendelea kukamilisha, pamoja na nyumba ya mwalimu mkuu, lakini pia pamoja na ukumbi wa maktaba ile kuweza kukamilika ndani ya miezi mitatu ili watoto waweze kuhamia hapa ambao kwa muda huu wanasoma katika shule ya sekondari ya Makongolosi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiwe msemaji, mkutano huu ni wa kwako. Kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, tutaomba pia ufafanuzi kuhusu swala la uhifadhi kama alivyoomba, basi tutaomba maelekezo yako kama ulivyoelekeza mahali pengine, ili sasa tuweze kuzingatia masuala hayo ambayo nategemea tutaenda kuyatekeleza kulingana na sheria na taratibu tulizonazo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikukaribishe basi uweze kuzungumza na wananchi hawa, maana wana mengi ya kuweza kukuambia. Na mimi niwaombe wananchi, niwaombe mzungumze mambo ya hoja za msingi.
Mwenzako akizungumza swali basi wewe huna haja ya kulirudia.
Baadaye nitaenda hapo. Kwanza niwashukuru kwa mkusanyiko huu, nashukuru kusikia maelezo ya diwani wenu, mnamshangilia, maanake anaongea hoja zinazohusu nyinyi. Nashukuru maelezo ya mkuu wa wilaya. Sasa utambulisho umeshafanyika, niseme itifaki imezingatiwa, kazi ni kwenu. Nimemsikiliza sana mheshimiwa diwani, ameongelea mambo mengi. Sasa nisingependa tu kupanda nianze kujibu hoja za mheshimiwa diwani. Kama kuna mtu anaona diwani ya kumaliza, anaweza akasimama akaongezea, lakini sio useme kama alivyosema diwani, utakuwa bado unapoteza muda, unapoteza nafasi ya wenzako kuongea. Kwa hiyo mimi nimemsikiliza vizuri mheshimiwa diwani, lakini leo ni siku yenu. Mwa nilipita hapa hivi Itumbi, sio kwa? Nilipita hapa sio? Kwenda hivi nikaenda Itumbi. Mwezi uliopita nilipanga mkutano hapa, bahati mbaya tukaitwa Dodoma. Hatimaye leo imetimia siku kwamba niko hapa. Itumieni hii siku vizuri. Kuna kazi ndio natakiwa niseme fulani, wewe umeshakuja. Lakini ni vizuri umewatoa oga. Haya, anza mwenyewe.
Tunashukuru sana kwa ujio wako mkuu wa mkoa wa Mbeya, tunashukuru sana. Sisi watu wa Matundasi tumefurahia hili. Jina naitwa Lwitiko Jafeti Mwang'onda. Kero kwa wananchi wa Matundasi. Kata hii ya Matundasi au kijiji kwa ujumla imetokea sehemu moja inaitwa Kuntas ambalo ni eneo la hifadhi. Makazi yetu makubwa sisi ni wachimbaji wa madini, lakini eneo lote hilo kwa sasa hivi limezuiliwa na serikali kuwa ni hifadhi. Ni jambo jema, lakini limezuiliwa kwa eneo kubwa sana ambalo sisi wananchi tunapata shida, hakuna sehemu ya kujipatia riziki ndogo ndogo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, kata yetu ina zahanati, lakini zahanati yetu ina mhudumu mmoja ambaye kidogo ndio amesomea. Hatuna dokta, muda wote wananchi wanapata shida, na kiasi kwamba nesi huyo huchoka na hata kuambia wagonjwa nimechoka, ambao wanataka huduma kwa muda mwafaka, hasa wanaotoka pembezoni wanafika hapa Matundasi usiku wanakuwa wamechoka, wanafika hapa nesi naye amechoka, kwa inakuwa shida kwa wagonjwa pamoja na mhudumu huyo mmoja.
Kwa jina naitwa Adamu Ngajowapo Mwampiki. Nayo furaha kubwa kwako ndugu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kuja kwako kwa siku ya leo. Mimi ni mkazi wa hapa kwa muda mrefu. Mwaka 74 wakati wa operation tulipo tunagawiwa viwanja nusu heka, kwamba unapogawiwa kile kiwanja unaweza ukaweka hata tu bustani kidogo, ili mtoto akitoka shuleni hata muhindi atavunja kama baba yake huko huko kwenye kazi nyingine. Lakini mwaka huu wanasema mamlaka ya mji mdogo Makongorosi imeamua kwamba tusilime mahindi, na watu waliolima mahindi wameambiwa tukatekate. Hii kweli tutakwenda ndio hela ya serikali yetu. Wamekata watu mahindi, tumeshindwa hata kupakuweka. Mtoto akitoka shuleni ataweza kuvunja mahindi wapi? Naomba ili tusaidie.
Kwa majina naitwa Frank Pascal Mgimwa.
Nashukuru sana kupata fursa za kuongea kero ya kata yangu ya Matundasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata yetu ya Matundasi ina tatizo moja kubwa sana ambalo tunalo. Frenki Pascal Mgimwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unauona umati wote huu uliokuja hapa katika mkutano una tatizo moja. Kata yetu ni kubwa lakini hatuna maji. Hapa tulipo tuna tenki moja tu na lina miaka mingi halijaijaa maji. Kwa hiyo wakazi wote sisi tunatumia maji ya madimbwi au visima vya kuchimba wenyewe. Kwa hiyo maji tunayotumia si salama kwa afya zetu, wala si maji ya bomba, hatujai kupata saizi. Ndio kero yetu kubwa.
Haya, asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, tunayo furaha kubwa sana kwa ujio wako, maana wewe ni bingwa wa utatuzi wa matatizo ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Unaweza mkanishangaa mimi ni kiongozi wa serikali, yani mwenyekiti, lakini nina fursa na mimi ya kuuliza, maana kukutana na mkuu wa mkoa sio jambo dogo. Huyu ni mwakilishi wa rais, kwa na mimi nina uhuru wa kuwakilisha mawazo yangu, lakini kiongozi wa kawaida sana mwenyekiti, silipwi hata mshahara. Kwa hiyo sasa na mimi nina wajibu wa kuwasemea wananchi wangu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, nimekuja hapa, mimi ninaitwa Masaga Pius Kaloli. Nina jambo mawili. Jambo la kwanza, ninakuomba sana, tuna kero kubwa ya barabara ya Matundasi Itumbi. Barabara hii imekuwa ikikarabatiwa na mamlaka mji mdogo, halmashauri, lakini sasa hivi imesahaulika kabisa. Ombi langu ni kwamba kuna kilomita ambazo Mheshimiwa Rais alikuwa ameahidi pale Makongorosi wakati wa ujenzi wa barabara, kwa sababu na sisi ni mamlaka, tuko ndani ya mamlaka mji mdogo Makongorosi. Hivyo sasa kupitia wewe mkuu wa mkoa, ninaomba ushawishi wa mamlaka ile kutugawiwa na sisi walau kilomita 2 zitambae kutoka hapa barabara kuu kuelekea barabara ya Itumbi ili kuamsha mji wetu wa Matundasi na sisi uonekane vizuri. Kwa kipindi cha ukarabati wa barabara ya lami wasitusahau na sisi walau kutupa kilomita 2. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kata yetu ya Matundasi ina wakazi takribani 12,000, lakini tumekuwa tunalia na shule ya sekondari kuanzia mwaka 2008. Kwa nini nazungumzia sekondari? Nazungumzia sekondari kwa sababu Mheshimiwa diwani amegusa, mkuu wa wilaya na juzi alikuwa hapa, lakini pengine kwa sababu ni viongozi, mimi niliyebeba hisia za watu wengi, hebu ngoja nizilete kama kilio kikubwa. Tunateseka na sekondari. Juzi tumefanya mkutano wa hadhara hapa, wananchi wamechangia, lakini hapo nyuma wamechangia shilingi 5,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa nguvu zao kuhakikisha wanasapoti sekondari hii inafunguliwa. Na mkutano wa mwisho, Mheshimiwa diwani wetu mwenye mapenzi mema na wananchi wake aliwaahidi wananchi kwamba ingewezekana shule hii ingefunguliwa Januari au Februari, watoto wetu wasingeenda moja kwa moja Mkola. Sasa walivyokwenda, tunahisi ndoto hizi za kufungua shule yetu zitazimika kwa sababu tu ya swala la bweni ambalo linatakiwa lijengwe na mambo kadha wa kadha. Ninaomba kwa sababu nafasi yako ni kubwa na ninafahamu uwezo wako, ninaomba swala hili liwekewe mkazo na wewe mwenyewe kuhakikisha shule hii inafunguliwa. Vitu vingine tutaendelea kujenga shule ikifunguliwa, lakini kero ya wazazi wametoa michango, watoto wanakwenda Mkola, hii kwa kweli inatupa shida sisi kama viongozi. Watu wanaumia sasa hivi, watu wameanza kuingiza bajeti ambazo walifikiri wasingeziingiza. Kwa ninaomba, kwa sababu leo tumepata bahati ya kuwa na wewe mwakilishi wa rais, hii unaweza ukashirikiana na uongozi wetu wa wilaya na kata kuhakikisha unatoa nguvu shule hii inafunguliwa hata kabla ya vigezo vingine ambavyo wanasema tujatimiza, basi tufunguliwe, kwa sababu tumeimba wimbo huu muda mrefu mpaka tumechoka.
Asante sana. Mambo mawili, barabara na sekondari.
Mheshimiwa, nataka nimalizie. Ninafahamu weledi wako, umepata umaarufu mkubwa sana na mkoa wa Mbeya tunakuheshimu, tunakuamini baada ya kutatua mgogoro wa SIDO, jambo ambalo lilikuwa ni kizungumkuti. Ninaamini hoja zangu hizi unakwenda kuzitatua, maana baba umejaa busara na hekima iliyoje. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa majina yangu naitwa Franki Mwapololo alimaarufu kama MC Mwapololo.
Ehe, MC wa kule Itumbi nimekukumbuka.
Pia ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nina swala langu moja tu.
Hiki ni kilio cha wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii ni katika swala la wafanyabiashara wadogo wadogo. Hii ni sekta ya TRA kutowafanyia tathmini ya kutosha wafanyabiashara hao na kuwapa tozo kubwa ya mapato. Ikiwa mtu ana mtaji wa shilingi 100,000 lakini akiingiwa kufanyiwa tathmini anaambiwa alipe 170,000, 150,000, kitendo ambacho wajasiriamali wadogo wadogo wanashindwa kujikita katika sekta hiyo kwa sababu tozo zinakuwa ni kubwa. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kero yangu naomba jina, naitwa Grace Kanondo. Mimi kero yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niongee hivi kwamba kwa nini sisi hatutendewi haki? Na kutendewa haki, misaada inayotoka kwenu nyie haitufikii. Naomba niulize Mkuu wa Mkoa, kutendewa haki ni hivi kwamba chakula tunajitegemea kusema kwamba kulima tunakolima tumekataliwa kusema tusipande mahindi. Moja.
Nisikilize. Hebu nyoosha vizuri swali. Umesema nyinyi hamtendewi haki. Nyinyi ni watu gani ambao hamtendewi haki? Jipambanue vizuri.
Yaani sitendewi haki kwa jinsi inavyopaswa. Yaani kwa nyie mnayotoa misaada kuja kwetu haitufikii. Moja. Mbili, tunakataliwa huko kwenye hifadhi, tuende wapi? La tatu, misaada inayotoka kuja kwetu haifiki huku kusema kwamba itusaidie, pamoja na sisi tuliyekuwa na watoto wanaosoma haitufikii.
Kwa hiyo unataka walemavu wakakae kwenye hifadhi?
Hatutaki, hatusemi kusema kwenda kukaa kwenye hifadhi, hapana. Isipokuwa sisi walemavu, kitu kinachotoka huko, sisi kuenda kukaa kwenye hifadhi ndio huko tunakofanyia makazi.
Haya, okay, sawa sawa.
Ndio.
Haya, asante.
Waliokuwa na maeneo haya, lakini serikali ya Matundasi haijaigawa shamba lolote lile. Au jamani, wana Matundasi, nendeni eneo hili tumewatengea la kulima wana Matundasi. Mimi kilio chetu ndio iko mkuu wa wilaya.
Kwa jina naitwa Salvatori Mwanisawa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna neno elimu bure. Neno hili limeleta mkanganyiko kweli kweli miongoni mwa watu. Linaingilia mpaka kwenye ujenzi wa madarasa, ujenzi wa kumbi na shughuli mbalimbali. Na kuomba sasa, utakapokuwa unatoa hotuba yako, tunakuomba utufafanulie maana ya neno elimu bure ili isilete mkanganyiko tena miongoni mwa watu iweze kueleweka. Asante sana.
Naitwa Yusufu Nondo. Naitwa Yusufu Nondo, mwenyekiti wa vijana kata ya Makongolosi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vijana wamenituma kwa kauli ya mheshimiwa diwani wetu hapa alikwambia kuhusu ajira mradi wa barabara. Vijana wamenituma, wamesisitiza wapo kama 60 madereva. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa waheshimiwa wa mradi wa barabara ni wasumbufu sana. Sasa kwa kauli yako mheshimiwa, tunaomba tushirikiane na diwani wetu kwa ajili ya ajira kwa vijana. Ni hilo tu mheshimiwa mkuu.
Haya, asante. Ajira kwa vijana.
Jina langu naitwa Watson Amani Makamisa, ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa, haya maeneo yetu ni maeneo ambayo bado yako wazi, watu tunajenga, lakini wa mipango miji hatuko nao.
Ninaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tusije tukabanana kama Ilolo kama Jianga, wafanye upesi wala tupangie miji yetu ipendeze. Wakati mwingine utakapopita uone miji inapendeza, sio tujengeane choo upenuni kwa mwenzio, miji isiwe na mipango, barabara inakuwa shida. Kwa hiyo naomba hilo, miji ikipangika usafi inakuwa rahisi, miji inapendeza. Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja na mpango miji.
Nashukuru mkuu wa mkoa. Mimi naitwa Job Ruitiko Mwampiki, ni mkazi wa hapa Matundas. Kero yangu kubwa ni kwamba wakulima tunao ni wengi hapa wakazi wa Matundas, na katika ukazi wao wanategemea.
Kila kaya tulitoa na ule mchango umefanya kazi ya sekondari, ila hatujatoa mkutano ule wa hadhara tuambiwe mkusanyo shilingi ngapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndio kero yangu kubwa. Na migambo toka Makongolosi walikuja hapa, walikuwa vichwa faini 20,000, 25,000, 25,000. Hizo hela zimeenda wapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba hilo swala uliangalie.
Ngoja, nilishasema wa mwisho. Wewe nani umekuita? Eh? Haya, ongea na we mama, njoo wa mwisho sasa.
Mimi naitwa Karwinzi Rukubija, mkaaji wa Mafyeko. Namba ya simu ni 0 02 02 94 50 28. Niliingia mwaka 2005. Baada ya kuingia nikaambiwa wewe ni mkulima au mfugaji, pita magharibi. Baada ya kutokea kufukuzwa, niende wapi? Nauliza, nenda ofisini kule, kakae kule. Baada ya kufukuzwa pale, tunachomea nyumba na kunyang'anywa chakula, kuchukuliwa kuku, yaani tunahangaika. Swala mkuu wa mkoa ulizingatia, nisikie sana, tunahangaika tufanyaje? Na sasa hivi hatuna mahali pa kukaa, pa kulima, hivyo hivyo. Asanteni.
Haya.
Asante sana mkuu wa mkoa. Kwa jina naitwa Tatu Filipo, natokea kitongoji cha Matondo. Samahani kwa kurudia kero. Sisi wananchi wa Matondo tunahangaika sana na maji, tunaishi kama ngamia. Maji tunayotegemea ni maji ya chemchemi. Mvua zikinyesha chache ni kwamba tunahangaika. Ndoo moja ya maji tunanunua shilingi 500, tunatoa umbali mrefu. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa tunaomba utatusaidieje?
Haya, asante. Sasa kero nyingi.
Na wananchi wanakubali kwamba tuwekee barabara, tupitishe magari yetu mazuri, mapikipiki yetu mazuri, baiskeli zetu nzuri. Mpango huo utakapokuja, naomba wananchi mkubaliane na wataalamu wangu kwamba ufanyike bila migogoro. Nikimalizia swala la sekondari, pamoja na kwamba mheshimiwa diwani anaweza kaongea, nimeona niongee kitaalamu kulingana na maelekezo yale ambayo nilitoa siku ile ya kikao. Mimi niwashukuru wananchi kwa kujitoa na niwashukuru kwamba imefika maeneo pazuri kabisa kwamba kufunguliwa, lakini kitaalamu bado mtaalamu wetu wa kanda alituomba, pamoja na kwamba mara ya kwanza alikuja akasema atafungua kukiwepo tu na maabara hata kama ni msingi, kukiwepo na vyumba madarasa, lakini si muda mrefu tayari baadhi ya sekondari ambazo hazina sifa zilifutiwa usajili wake. Kwa hiyo na sisi akatuasa kwamba tusirudi tena kule nyuma, mapungufu 1 2 3 yakafanyiwe kazi. Nashukuru sasa hivi maabara ilikuwa imesimama, sasa hivi inakamilishwa pale, lakini na mapungufu mengine bahati nzuri nilikabidhi kwenye uongozi wa kata uendelee kufanyia ukamilishaji ili shule itakapofunguliwa iwe kamili, isiyokuwa na mapungufu, itoe elimu bora kwa watoto wetu. Kwa hiyo na nikaagiza vile vile yale majina ya awamu ya pili yaliyochaguliwa yaanze kule Makongorosi ambako tayari tulishaenda tukabaini baadhi ya vyumba tukaviweka sawa, waanzie huko kusoma, wasipoteze, kwa sababu mtoto kupoteza siku moja kusoma ni sawa na kupoteza masomo muhimu au jambo muhimu kwake. Kama tunavyofahamu urithi wetu sisi kwa watoto ni elimu. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba watoto hao wote wamesharipoti katika eneo husika la kule sekondari. Jana nimepokea ile taarifa kwamba sekondari zote mkoa amini wilaya ya Chunya ni 73%. Kwa hiyo bado
Sasa afisa ardhi ili aweze kugusa maeneo yale ambayo yanahusu, lakini nimwombe Mr. Mpinga, sio yule Mr. Mpinga kwanza.
Matunda safi. Mheshimiwa, kipekee kwa maana viboko wako kwenye bwawa ni wengi kwa mara moja na ni hazina kwa wilaya ya Chunya. Hivyo tukaona si vema kwanza nyie mkapata matatizo, pili kuhatarisha uwepo wa wanyama. Unapolima mazao kwenye ile eneo tayari mnaingiliana katika matumizi, na mwisho wa siku atakayejeruhiwa mwananchi tutakuwa na wakati mgumu katika kuwalinda. Kwa hiyo naomba hilo lieleweke na liheshimike. Watu kwa tukasema kwamba ni historia tukaa pale, mkiwa wachache bado kulikuwa muingilii shughuli za wale wanyama. Sasa wanyama wanaongezeka na binadamu wanaongezeka, mwisho wa siku italeta mgogoro. Nikihamia upande wa hifadhi ya mto Lupa, pia wengi ambao wamekuwa wakilima maeneo ya karibu, ni chanzo kikubwa cha maji ambacho wote tunajua. Mwisho wa siku tukiruhusu watu mkalima mpaka pembezoni mwa mto, tutaharibu mto na tutakosa maji. Nimetoa lalamiko la maji, tunatakiwa tuendelee kutunza huo mto na mazingira yake. Sheria iko wazi, hakuna sababu ya kwenda kulima mpaka kwenye kingo za huo mto. Maeneo ya kijiji ambayo yanatumiwa katika matumizi, mfuate taratibu za kijiji. Uongozi wa kijiji uchukue dhamana ya kuwagaia kwa mpango ambao umepewa na mamlaka ya kisheria. Wako watu wenye maeneo makubwa, lazima usimamizi na mgawanyo uende sambamba na hayo maeneo ya ardhi, na uhakika tukishafanya hivyo tatizo litaisha. Kwa hiyo uongozi wa kijiji ubebe dhamana ya kuangalia wale wenye maeneo makubwa, kama mmoja wenu aliposema kwamba kuna watu wanasema maeneo yao na pia wanajua kabisa kwamba eneo leo ni kubwa na kuna wengine watu wanahitaji maeneo na idadi inaongezeka. Kwa hiyo lazima tupitie katika kijiji na tuangalie mahitaji yakoje. Upande wa hifadhi ya Mbiwe, hiyo ni hifadhi ya serikali kuu, ni ya msitu, na hiyo iko katika mamlaka ya watu wa wakala wa msitu. Naomba hilo nitalibeba kwa sababu kama ni mahitaji ya kijiji katika matumizi, lakini kwa upande wa uchimbaji wadogo wadogo bado tuna maeneo mengi ambayo kimsingi tunatakiwa tuyatumie vizuri. Kule kwenye hifadhi kuna taratibu zake, na wakala wa msitu wao kisheria wana mamlaka ya kuja kutoa maamuzi kama mahitaji kutokana na kijiji, na kama serikali ya kijiji itaamua na kuleta maombi yao, basi tulifikishe na kuweza kufanyia.
Maana unaposema ndani ya kamati ya ulinzi ya usalama ya kata, mimi ndiyo mwenyekiti, kwa maana kwamba hayo mambo niliyapitia. Naomba nikiri kwamba sio mimi niliyoagiza hivyo, bali nilipomuuliza afisa mifugo alisema ni agizo la mkuu wa mkoa. Na kwa bahati nzuri mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, basi naomba sasa agizo alilompa bwana mifugo alijibie.
Basi niwashukuru sana, nimewapa nafasi ya kuongea. Tumepokea watu karibia 17. Maeneo mengine unafika unakuta watu watatu wanaongea, sita, lakini hapa mmepata nafasi kubwa sana. Lakini pia ni wahodari wa kujenga hoja. Sijaona watu wakirudia rudia, na wote mmeweza. Nianze na ile ambalo la mji mdogo, lakini pia watu mmekatazwa kulima mahindi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, na hasa watendaji, sheria zipo. Ndio kwanza mnaanza mji mdogo, na ili kuwaaminisha wananchi, ukishasema mkuu wa mkoa basi watanyamaza. Sasa nimekuja mwenyewe leo. Hata Makongolosi yenyewe ukiangalia ndio ni mji mdogo, lakini bado unaona kuna maeneo. Kwa hiyo maendeleo yoyote yana hatua zake, sio kuja haraka tu mkatamka halafu na kusingizia. Naomba mkafanye ziara Kyela mjini, majaruba ya mpunga yako mjini pale pale.
Leo mtu kajenga nyumba ana eka 3. Alipojenga nyumba hata robo eka ishi. Sasa hizo eka zingine atumie nini? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, wakati mwingine maamuzi haya ndio ambayo wananchi wanajenga hisia na hasira kwa serikali kwa uamuzi aliofanya mtu mmoja. Bado sana hapa mimi hivi hapa ni mji, si unaona kijiji tu. Ni hatua kwa hatua kwanza. Kwa hiyo hapa Matundasi kukatazwa kulima mahindi haina uzito wowote. Unaanza. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba hapana, tusiwabugudhi wananchi wetu, wahakikishe wanatunza mazingira, wahakikishe kama mashamba ya mahindi ndio ilikuwa chanzo eti kuna wezi wanapita kwenye vyanzo kwenye mahindi, tengenezeni utaratibu mzuri wa ulinzi. Hiyo ni hoja dhaifu. Tutakuja kuwatangazia njaa wananchi bure, tumeyataka wenyewe. Maendeleo yana hatua. Kwa hiyo itafika tu mahali wenyewe wataona kabisa kwamba jana nilikuwa nasikiliza kero za wananchi, imejitokeza namna ambavyo watu wetu wanakosa kupewa elimu, kushawishiwa, kuelekezwa. Matokeo yake baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu. Nilikuwa naambiwa kuhusu pale jiji la Mbeya, watu wanapigwa faini, wanafanya kitu fulani. Leo mtu una mtaji wa 100,000, mapato yanakuwaje 170,000? Kama kweli tuliambiwa hivyo. Kwa hiyo mimi niagize tu kwamba watu wa TRA wachukulieni wajasiriamali na walipa kodi wengine kama ni wadau wenu muhimu, kuwakusanya, kuwapa elimu nini kinatakiwa badala ya kushurutisha. Elimu bila malipo ina maana kwamba mwanafunzi elimu ya awali, ya msingi, sekondari, ada wanasoma bure. Wewe kazi yako mzazi, madaftari, uniform, viatu, mtoto aende shule. Vitabu vya kiada atavikuta shule. Ila sasa nilipata shida nilipokuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, pale mzazi anaposhindwa kuelewa tofauti ya kitabu na daftari. Kwa sababu pamoja na nia nzuri ya serikali ya kuwa na elimu bila malipo, ikawa sasa badala ya watu kuitwa wananchi wa kijiji fulani michango kwa ajili ya shule, waseme wao kwa hiari, baadhi ya walimu wanabadilisha, inakuwa sasa mwanafunzi mzazi wako hajatoa mchango wa kijiji, kwa hiyo anahukumiwa mwanafunzi. Wilaya juzi barua na wakurugenzi waunde kamati ya kupita kila shule kubaini kama kuna watu wanakusudia kufanya michango hiyo au wanaendelea kukusanya. Tumesimamisha, tutaleta utaratibu mzuri ambao tutaelekezwa namna bora wadau watakavyochangia shughuli za maendeleo na hasa elimu. Kwa hiyo hilo lieleweke hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.